Muoragia nĩrĩ? Muoragia nĩrĩ? Nĩ rĩu. Njamba citũ, njamba citũ cia kĩrĩma itongoretio nĩ Seneta John Methu, seneta wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, seneta wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, Karungo wa Thang'wa, Gathoni wa Mũchomba.
Lale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya wakazi wa Nyandarua kuweza kuandamana kuhusu Rais Ruto. Kabla tuendelee, usisahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi wakazi wa Nyandarua wameonekana kuweza kuandamana kwa wingi zaidi kuweza kupinga serikali ya Rais Ruto, ambapo ukikumbuka hivi jana kulikuwa na campaign ambapo kulikuwa na siasa za upande wa Rigathi Gachagua, ambapo kulikuwa na wabunge tofauti tofauti upande huu wa Nyandarua ikiongozwa na Muthoni wa Muchomba, Karungo wa Thang'wa na wengineo ambao walionekana kuweza kujifikisha kule. Basi hivi leo kisa kimejifungua zaidi na zaidi, waandamanaji wakionekana kuweza kupinga hii serikali zaidi na zaidi. Basi hivi leo kisa kimejionyesha wazi kana kwamba wameandamana na kuweza kufika kwenye DCI wa Nyandarua na kuweza kupinga zaidi pia ushikaji wa MCA ambao wanashikwa hadharani kwa sababu ya kupinga serikali ya Rais Ruto. Basi wakazi wameonekana kuweza kujikakamua zaidi na kuweza kujitokeza kwa wingi, hasa watu wa pikipiki wakionekana kuweza kuandamana zaidi na zaidi. Hivi ndivyo hali ilivyo upande ule.
Ehe. Maya maũndũ mendaga mũndũ wĩ ũcamba. Ehe. Ĩni. Muoragia nĩrĩ? Muoragia nĩrĩ? Muoragia nĩrĩ? Muoragia nĩrĩ? Nĩ rĩu. Njamba citũ, njamba citũ cia kĩrĩma itongoretio nĩ Seneta John Methu, seneta wa kũndũ gũgwĩtwo Nyandarua, seneta wa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu, Karungo wa Thang'wa, Gathoni wa Mũchomba, Cecily Kariuki hau, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, Wakili Ndegwa Njiru, nĩ acio hau, nĩ acio hau, mokĩte magũrũ, njamba citũ, tũcemanie harĩa Waka Ground, twaranĩrie, tũrenda kwaria ma, tũrenda kwaria ma. Twĩranie maiguĩ, ĩni, twĩranie ũhoro wa ma, na nĩkĩo twagĩũka, nĩ twakinya, na ithuĩ twarĩ kuo, na no iguoya, makuja twende kazi.
Haya, thikĩrĩriai. Haya, sikiza nikuulize. Sikiza ndio niulize na lugha ya Kiswahili, ndio yeye rais akiwa mahali yako asikie. Sasa wewe rais, unashika ma MCA sababu walikataa kusikiza speech yako. Mimi nimekuja Nyandarua, niko na hiyo speech yako, nataka kusomea watu wa Nyandarua. Nisome nisisome? Andũ a Nyandarua.
Ni jambo la kuhuzunisha zaidi na zaidi, wengi wakisema wamechoka na hii serikali ya Rais Ruto, ambapo wengi wameonekana kuweza kuipinga zaidi, haswa mitandaoni na kwingineko nchini humu Kenya, wakionekana kuweza kukataa. Basi Karungo wa Thang'wa pia aliweza kufichua siri chache ambazo aliweza kuongea kuhusu hii serikali zaidi na zaidi, kwa nini Rais Ruto alitaka MCA waweze kufutwa kazi na mambo mengi zaidi, huku ikionekana anayechangia basi huenda ikawa ni Rigathi Gachagua, kwa maana yeye ndio yuko nyuma. Haya ndio maneno Rigathi Gachagua aliweza kuyasema.
Tondu niĩ nĩ ngũkĩrega andũ mahinyĩrĩrio, Na nĩngũkĩrega gũkiuga ũrĩa ndegwo ngauga ĩĩ nginya ũndũ ndĩrona ti mwega. Kwa hivyo sisi tunataka kusema vile mlitutoa tumekubali, mwache kufuata sisi. Walitufuata pale Limuru, na ni mzuri tueleze, kwa sababu ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali, watafute vijana wa Kikuyu wawatume waue Rigathi Gachagua, alafu wawashike wapeleke kotini, waseme ni Mkikuyu ameua nani. Ni njia tu ya kutupiganisha. Hapo walikuwa wamepanga mikutano yote, nikienda wanatafuta vijana wa Kikuyu wala hawana kazi, wanapewa pesa, wanakuja wanavuruga mkutano, alafu vijana wetu wanapigana na hawa, alafu sasa rais na watu yake wanacheka pale, wanasema ile Wakikuyu wanafanya nini? Sisi tungetaka tuseme tafadhali, hii jamii iheshimiwe. Sisi tulikupatia kura ukakuwa rais, hata kama hutaki kutufanyia kazi, hata kama hutaki kutusaidia, wacha kupiganisha watu wetu, wachana na sisi tukae vile tuko. Na mimi nataka kuomba vijana wetu, tafadhali msitumike kupiga ndugu yako, msitumike kupiga dada yako. Mimi najua hamuna kazi, ni kweli, lakini msipewe pesa kwenda kutoa fujo. Na hii maneno yote tunaelewa ile inaendelea ni ya kupiganisha hii jamii. Wamepiganisha viongozi, sasa walikuwa wanataka kupiganisha vijana. Kwa hivyo tujihadhari, tusitumiwe vibaya. And I would like to ask the Inspector General of Police, Douglas Kanja. He's a man from here, ni mtu hapa nyumbani. Wewe unajua hao watu walitupiga. Picha zao ziko. Most of them have criminal records. Why are you not arresting them and taking them to court? We know, of course, because walipangwa na serikali.
Basi usisahau kusubscribe, like, comment kwa mengi Na mengineyo zaidi hapa kwenye Chosen Boy K.
Lakini siku moja Bwana Kanja utajibu hiyo swali. One day.